Yes, ni kweli kabisa, tupo hapa kukamilisha dakika 90 zenye ujazo wa dondoo, tetesi na taarifa mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni Jumatatu ya mwisho, Jumatatu ya tarehe 30 Disemba 2024, na tayari ni saa 1 dakika 32 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni kualike popote ulipo ambaye kwa sasa tayari umekwisha kutega kupitia 103.3 CFM Dodoma Tanzania. Nikukumbushe, hiki ni kituo bora cha matangazo. Dakika 90 zipo hewani. Mwamuzi wa mchezo Umu ndiye ambaye nipo hapa kwa ajili ya kukupitisha kwenye taarifa mbalimbali sambamba pia na uchambuzi yakinifu kutoka kwa wachambuzi wangu ambao wamebobea masuala ya kabumbu. Zipo taarifa nyingi ambazo tumeziandaa kwa leo, lakini machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyajadili ni pamoja na kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu CAF limetupilia mbali malalamiko ya Guinea dhidi ya Tanzania. Tutakuja kuzungumza kwa kina. Kama unakumbuka, baada ya mchezo wa mwisho wa makundi kufuzu AFCON kulitokea malalamiko, timu ya taifa ya Guinea ikipeleka malalamiko CAF, na taarifa ndio hii ambayo imekuja kwetu, tutakuja kuichambua hapa kwa kina. Lakini kunako ligi kuu soka Tanzania bara tutakuja pia kuangalia timu ambazo zimefukuza makocha na maendeleo ambayo wameyapata mpaka sasa. Mbali na hilo pia atasikika hapa Hussein Masanza ambaye ni afisa habari wa Singida Black Stars akitujuza baada ya urejeo ya wachezaji wao waliowatoa kwa mikopo kutumikia vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Matarajio yao ni yapi kunako michezo 30 ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu? Yote haya tutakuja kuyafahamu hapa hapa kwenye dakika 90 za kimichezo. Lakini championship pia tutakuja kutazama kwa mapana yake, tutakuja kuzungumza na uongozi wa Biashara United watueleze kipi ambacho kinawasibu mpaka sasa, michezo 14 alama moja ambayo wameikusanya. Tega sikio lako, utakuja kufahamu hapa hapa kwenye dakika 90 za CSPORTS. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania yapo mengi, ikiwemo klabu ya Manchester United hii leo watakuwa dimbani dhidi ya Newcastle United. Kipi ambacho unataraji kiweze kutokea kwenye mchezo huo? Maoni yako ni muhimu kupitia 0739103300. Lakini pia tutawatazama wapinzani wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, CS Sfaxien, ambapo watacheza tarehe 4 Januari 2025 wakiwa hoi takriban kwenye michezo mitano ya mwezi huu Disemba. Kipi ambacho kitajiri kwenye mchezo huo wa marejeano wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Yote hayo utakuja kupata uchambuzi wake hapa hapa kwenye dakika 90. Lakini hatuishi hivyo hivyo kwenye kota za Dodoma, mengi yameandaliwa hapa ikiwemo matokeo ya michuano ya ligi daraja la tatu mkoa wa Dodoma kwa michezo mbalimbali ambayo inaendelea kurindima kunako viwanja mbalimbali hapa makao makuu ya nchi. Yote haya utayasikia hapa kwenye kota za Dodoma wasaa ukifika. Nambari ni ile ile ya 0739103300. Lakini hii ni CFM Tanzania, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Usisahau pia kwenye ukurasa wa X, lakini mimi napatikana kama umu_sports lady pale Instagram. Chambuzi la kimataifa Omar Kombo anapatikana hivyo muan_sports tz, Musa Mtewele, bila kumsahau Godfrey Mlanjize. Tuandikie maoni yako, tutakuja kuyasoma hapa hapa kabla ya kutimia saa 3 kamili usiku.